Kiungo mshambuliaji wa Simba Kibu Dennis ataendelea kuichezea timu hiyo mara baada ya kufikia mwafaka wa kuongeza mkataba miaka miwili. Kibu alikuwa katika orodha ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2022-23 baada ya kujiunga na Simba msimu wa mwaka 2021-22 akitokea Mbeya City. Kiungo huyo ndiye alifungia bao la pili katika ushindi wa mabao 2-0 waliopata dhidi ya Yanga katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara mwaka 2022-23. Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba sasa Kibu Dennis mkataba wake utamalizika Juni mwaka 2025 baada ya kuongeza miaka miwili. Mtoa taarifa huyo alisema umuhimu na ubora wa Kibu Dennis ndio umewashawishi bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo kumwongezea mkataba huo. Hatuna mpango wa kumwachia mchezaji yeyote muhimu aliyekuwepo katika mipango ya timu kuelekea msimu ujao ambao tunakwenda kuandika historia katika michuano ya kimataifa. Tulichopanga ni kuwabakisha kwa kuwaboreshea mikataba yao ili tuendelee kubakia nao, huku tukiongezea wengine wapya watakao kuja kuifanya Simba imara. Kibu ni kati ya wachezaji ambao tuliongezea mikataba kuendelea kubaki Simba. Kila mtu ameona kiwango cha mchezaji huyo, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumza hilo la usajili, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again alisema hakuna mchezaji tegemeo atakaoondoka hapa Simba. Kikubwa tutaendelea kuboresha mikataba ya wachezaji wetu.